Tukisalia hapo kwenye kapu la Rais William Ruto ni kwamba ziara ya kwanza ya kimataifa ya Rais William Ruto inatarajiwa kuanza Jumapili kulingana na shajara yake inayojumuisha mikutano na Rais Joe Biden wa Marekani na vilevile Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza.
Rais Ruto anatarajiwa kuhudhuria hafla ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili Jumatatu kabla ya kufululiza hadi New York, Marekani, atakapohutubia mkutano wa 77 wa Umoja wa Mataifa.
Kwa hiyo hapa Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kwenye ziara ya kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili Uingereza, Rais Ruto ana lengo la kuimarisha uhusiano ulioanza enzi za ukoloni kati ya Kenya na taifa hilo. Ruto anatarajiwa kuandaliwa chajio na mfalme mpya wa Uingereza Charles wa Tatu siku ya Jumapili.
Ruto is going in not only as the president of Kenya, but a representative of the continent of Africa.
Pindi tu yatakapokamilika mazishi ya Malkia, Ruto ataelekea makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani kwa kikao cha Umoja wa Mataifa kitakachoanza Jumanne. Lakini kwanza Rais Ruto anatarajiwa kuwa na kikao na Rais Joe Biden wa Marekani kabla ya kukutana na wakuu wa kituo cha biashara cha Marekani.
How do we enhance U.S. interest as well as U.S. enhancing our interest, bilateral relationship? So he need to be thoroughly ready because he's moving in very fast before all his transition, all his government, all his ministers are in place. It's going to depend a lot on President Uhuru.
Huku Kenya ikitarajiwa kuhutubia mkutano huo wa Umoja wa Mataifa Jumatano, Ruto anatarajiwa kutumia fursa hiyo kuendeleza malengo ya Kenya kuhusu mahusiano ya kigeni.
Excellencies, distinguished guests.
Mara ya mwisho kwa rais wa Kenya kufika kibinafsi katika kikao hicho ni mwaka wa 2019, kwani rais mstaafu Uhuru Kenyatta alihudhuria vikao vya mwaka 2020 na 2021 kwa njia ya mtandao kutokana na janga la corona.
Ruto is going to talk about security, number one. Without security, secured area, you cannot have development. You need to touch a lot on climate issue and how the countries in Africa will need help in order to deal with the climate issues and those kind of things. Support the role that Kenya is going to play, Kenya and the rest will play in DRC Congo. And President Ruto need to be very consistent with what President Uhuru was doing, because I don't see any different when it comes to what is good for the country. Okay, what is good for the country become first.
Huku Kenya ikielekea kuhitimisha muhula wake kama mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wadadisi wanaeleza umuhimu wa Rais Ruto kuendeleza ajenda ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, haswa kuhusiana na mashauri ya kigeni. Hata hivyo, wanasema kuwa sharti lugha ya rais iwe yenye kuwapa imani wawekezaji.
The president need to be very careful with this language now. Now he's the president. He's not a candidate for the president. And these people surrounding him, they need to organize and bring to bear the best out of Kenya. This is really opportunity to put all his credit on the table, such that when their follow-up meeting by technocrat and everything else, the road has been paved.
Baada ya kumaliza kuhutubia kikao hicho cha New York, itifaki ya Rais Ruto inasema ataanza safari ya kurejea nchini, huku akiwaacha maafisa wakuu serikalini Marekani kuendeleza mikutano na Marekani. Shajara yake inaonyesha kwamba atatua nyumbani Alhamisi. Ibrahim Karanja, NTV.